Baadhi ya changamoto ambazo ulikumbana nazo kama mtu mwenye ulemavu wa ngozi ni kama zipi?
Kuchomeka kwa najua. Sasa wakati nilikuwa mdogo, mamangu alikuwa ananiambia kwamba nilikuwa, sababu hawaelewi kwamba nafaa kuvaa kofia ama kujisitiri kutokana na mionzi ya jua. Sasa nilikuwa natoa suruali naivaa kwa kichwa.
Maanake unatafuta namna ya kujikinga.
Alafu kuitwa kamudhongo, kamudhongo, kana kamuhianano.
Mhm.
Yaani watu walikuwa nafikiri mimi ni doli.
Mhm.
Yaani mimi ni doli.
Mhm. Ni doli.
Sasa wajua watu pia wengine wako na fikira zingine za kiajabu.
Kuelewa kwa masuala hayo kulikuwa chini wakati huo.
Ati kale katoto kenu kamuhianano, katoto kenu ka mfano, muhianano mfano, muhianano. Yani ni kama kwa Kiswahili tunasema nini? Kikaragosi ama nini? Mwanasesere. Mwanasesere. Sasa ati atoke mcheze na yeye. Sasa atacheza.
Ni jambo ambalo lilikuwa linakuumiza?
Wakati wewe ni mdogo huna hizo hisia. Wewe ni mtoto tu, innocent. Lakini nilikuwa nafikiri kwa sababu wale ambao wamenizunguka walikuwa wanawake na ni weusi. Sasa mimi nilikuwa na ile taswira ya kwamba nikikuwa mkubwa nitakuwa msichana mweusi. Mweusi na alafu nitakuwa nikivaa nini?
Earrings.
Sababu nilikuwa naona wakiwa wazuri warembo sana.
Ulikuwa
Na nilikuwa nafikiri nitabadilika kuwa mweusi. Kwa sababu kuna watu walikuwa wananiambia hivyo, wewe ngozi yako itarudi kuja nini? Kuwa mweusi. Sijui ungeenda ubadilishwe damu. Yaani
Ulikuwa na mawazo mengi kwamba kila kitu kitabadilika.
kulingana na vile watu walikuwa wananiambia.
Ehe.
Wengine walikuwa nafikiri wanapata, na huyu kwani amekuwa mkubwa namna gani? Lakini si vile anavyo unauliza mtoto. Sababu hata mtoto wangu Njiru nakuwa nikimshangaa amekuwa mkubwa hivi.
Mhm.
Ni walikuwa nafikiri kwa pengine sitaishi muda mrefu.
Mhm. Na hiyo ndio.
Ama singekomaa.
Mhm. Kuna wakati ambapo ulihisi kubaguliwa wakati ukikua?
So hususan wakati nimekuwa teenager, wakati nimekuwa nimebalehe, changamoto kwa sababu hujielewi kwamba wewe ni sio mtoto, sio mtu mzima. Unakwenda kule barabarani watu wanakuita majina, wanakejeli, wengine wanakuogopesha na kadhalika. Hakukuwa na uelewa ambao tumeweza kuhamasisha umma kwa sasa hivi. Bado kulikuwa watu walikuwa na kasumba na dhana potovu. Kwa kiasi cha haja sasa hivi watu wanaweza kusema kwa mfano kama Kenya wanamjua Mwaura ambaye ana albinism. Lakini hapo awali hakukuwa. Kwa mfano mimi nilipokuwa nikikua kwa familia yangu yote, katika tarafa yote, hata pengine wilaya kama sijakosea, ilikuwa ni mimi.
Wewe peke yako.
Na unajua wakati ule hakukuwa na mitandao ya kijamii. Watu wangejipost ujue kuna huyu na kadhalika. Kulikuwa na hizo changamoto. Hazijakoma bado kwa sababu sasa hivi kuna jambo najaribu kusuluhisha kule Laikipia. Kuna msichana anaitwa Eloise Bonyo ambaye ameambiwa maneno machafu na makanga pale kwenye stage. Lakini tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa, kikubwa sana, kwa sababu unaona sasa Elizabeth, mimi ndio nimekuwa mbunge wa kwanza, seneta wa kwanza, CAS wa kwanza, hata mshauri wa Raila wa kwanza, na pia sasa msemaji wa serikali wa kwanza, na nyadhifa nyingine nyingi ambaye ako na albinism.
Ikilinganishwa.
Lakini hapo awali haikuweko.
Kwa hivyo watu wenye changamoto hii wamekubalika.